Kwa Wazanaki, mwanaume kazi yako ni kuzalisha ulei, mwanamke ndiye anayetakiwa. Wewe Mzanaki, wewe kabila gani? Huyu mwewe atanichinja. Maana kwa mimi Mzanaki natakiwa nikishampiga mimba huyu, yeye namwachia mtoto, mimi nasonga mbele kutafuta watu wengine. Sasa huyu Mnyalu ataniua. Kwa hiyo unakuta mama wa Kizanaki yeye anakuwa na mifugo ya kuku na mbuzi anafuga humo ndani, yeye pamoja na watoto wake anakaa humo ndani. Alafu ng'ombe ni wa mume na wanakuwa wanawekwa kulingana na wingi wao kwenye mazizi mbalimbali. Kwa hiyo vijana wale ambao watakuwa kama akikuwa kama Madaraka hivi, anatakiwa sasa akachunge wale ng'ombe, lakini wanazaliwa humo ndani. Wengi wenu hapa mmepata bahati, mmezaliwa hospitali, si ndio hivyo? Mi sikuzaliwa hospitali. Nimezaliwa Magomeni pale. Lakini si kwamba hospitali hazikuwepo. Lakini Mwalimu Nyerere naye na wenzake wa enzi hizo wote hawakuzaliwa hospitali. Unazaliwa hapo hapo. Anakuja mama mmoja mjanja anayefahamu zile taratibu. Unazaliwa. Kwa hiyo alizaliwa hapo mtakapoona ile sanamu. Na baadaye kwa maelekezo yake amezikwa jirani na hapo alipozaliwa.